Bwana mzee, vipi?
Safi bwana, umeshindaje?
Salama kwema?
Kwema kabisa.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Mimi naitwa Sadiki Mtawa.
Shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki bwana ubaya ubwela.
Ubaya Ubwela. Mnaendelea kung'aa kimataifa.
Sana wenzetu wamerudi. Gusa gusa, achia turudi nyumbani. Sisi bwana ubwela, safari mbele.
Sasa kwa nini ni majirani wenu kabisa wale? Kwa nini msiwape hata kodi kidogo za kimataifa kwamba tunacheza hivi?
Bwana wale bwana wanaongea sana afu mambo hawajui. Walitakiwa waulize kwa Simba wanapita njia gani mpaka wanafikia pale. Tatizo wale bwana maneno wamewazidi. Ndio hicho kimafikia hicho.
Bwana Kibu anaendelea kung'aa kimataifa.
Yaani kwanza Kibu ndo mfungaji bora kule kimataifa. Kibu anambeza lakini ndo mfungaji bora sasa hivi.
Bwana,
Kila mechi anafunga za kimataifa.
tuanzie hapa. Bwana Mzize mchezaji bora NBC mwezi Disemba. Said Lamovic kocha bora mwezi Disemba. Je, wanastahili?
Ami kwa Mzize nimekubali, lakini kwa yule kocha wao bado kiwango chake sijakielewa sana. Maana mechi zenyewe hizo pia ni angalau ni chache, lakini tulitaka tumwangalie kwenye mechi za kimataifa mbinu ana. Uwezi kuweka steka mbele, unataka ushindi huko nyumbani. Umeweka steka watatu mbele, kiungo katikati una. Waarabu wamekuja hapo wanajiangusha, toa steka mmoja mbele, ingiza kiungo pale. Tafuta ushindi nyumbani. Ameshindwa, amerudi.
Bwana, unadhani amefeli wapi?
Yeye amefeli mbinu tu, mbinu zimemfelisha. Mbinu ndo zimemfelisha yule kocha.
Mbinu.
Mbinu za mikakasi ana. Ndio hicho.
Unadhani kuna kitu cha kujifunza kutoka kwenu
Kipo kikubwa sana kwa mashabiki wa Yanga, kwa viongozi wa Yanga. Waangalie Simba anafanya wapi? Mpaka anafikia pale. Mbona akija hapa kwa Mkapa hapa atoki mtu? Yeye hawajiulizi hicho. Wanakuwa wajiulize hicho.
kwenye kuchagua wachezaji na makocha bora kwa mwezi? Unadhani wanazingatia nini sana?
Mimi bwana vigezo vyao hata sijavielewa sana. Kutokana na kocha wa Yanga ana mechi kama si 5, sijui 6 zile, na shangaa amempa eti mchezaji bora mwezi. Sijaelewa kigezo cha kutumia sana.
Unadhani Mzize na beki wenu yule Hamza nani?
Mzize bwana, mimi bwana ni raia wa Tanzania. Mzize yuko vizuri. Sema tu ndio timu aliyokuwa nayo ana. Lakini Mzize angopo kwenye Simba ni forward hatari sana. Wala singeendelea kudumu Tanzania.
Mzize na Ucho.
Mzize yuko vizuri. Mzize yuko vizuri.
Bwana, Singida Black Stars wachezaji wao watatu wameomba uraia wa Tanzania na wamepewa. Hii ni salamu gani kwa Rais Samia Suluhu Hassan kwenye ligi?
Kwa kuangalia ligi yetu sasa hivi ishakuwa bora sana. Kwa hiyo kwa kama raia wa kigeni wameipenda wachezaji, tuangalie kiwango chao. Kama kitaweza kutusaidia sisi, haina shida, tuwape tu raia. Mbona nchi nyingine zinawapa tu raia kwa watu wa michezo, hiyo tusaidie. Tuangalie kuna nafasi zile zisio zile nafasi ngumu tusiokuwa nazo kama sisi timu ya taifa. Kinachotuumiza ni viungo. Kiungo wakati sisi hatuna, kiungo mshambuliaji hatuna. Kwa hiyo hadi steka hatuna. Kwa hiyo sisi tuangalie kama tutapata pale steka mzuri, kiungo na beki moja wakati, kama atakitokea tu nje naomba raia apewe. Sio taka furaha bwana.
Furaha ndio kitu muhimu. Hii ni salamu gani hii? Wanatuma salamu gani kwa Rais Samia Suluhu Hassan?
Wanampa changamoto mama. Mama wanampa changamoto ya kuona kama nchi yake sasa imependeza. Paka raia, paka wachezaji wa kigeni wanaomba uraia hapa kucheza. Mama yuko vizuri kwenye michezo.
Lakini ilianzia kwa Morrison, alinyima.
Morrison bwana tabia zake sio nzuri bwana. Morrison sio mwadilifu bwana, tabia zake sio nzuri. Kwa hiyo Morrison bwana sisi wenyewe hatumtaki. Lakini tukipata wachezaji wazuri wenye hekima na sehemu muhimu za timu ya taifa, kwa mama tunaomba tu aangalie nafasi hizo. Mbele pale, mbele sisi bwana Tanzania forward hatuna, katikati pale kiungo mshambuliaji hatuna, beki mmoja wakati pale hatuna. Ndio maana tunateseka sana Tanzania.
Neno moja au swali ambalo unataka kujibu ambalo sijakuuliza, ongea na mashabiki na rais wa Tanzania. Neno moja La kumalizia au swali ambalo ulitaka kulijibu sijakuuliza. Ongea na Watanzania na Rais Samia Suluhu Hassan.
Mimi nasema tu kwa Tanzania, kwa mashabiki wa Tanzania wote, tumuunge tu mkono mama. Mama amejitolea kuhusu swala la michezo. Mama kila goli moja anaunga mkono, anatoa milioni 5. Kama Simba juzi kapa milioni 10. Mama yuko vizuri, tumuombee tu. Kipindi chake kishafikia cha uchaguzi, tuko naye pamoja ili michezo iendelee mbele.
Basi mimi nikushukuru sana.
Amin.